Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Meneja wa wateja maalum Tigo Pesa Mary Ruta amesema kuwa zaidi ya washindi 26,000 wameshinda kwenye kampeni ya Tigo cha Wote ya Septemba 15 mwaka 2023. Amesema hayo wakati akikabidhi hundi ya milioni 1 kwa washindi hao kwenye ofisi za Tigo jijini Dar es Salaam. Mary Kavishe, mshindi wa milioni 1 wa kampeni hiyo ya Cha Wote, amesema fedha hizo zitamsaidia kununua mashine ya cherehani na kukuza biashara yake, huku washindi wengine wakizungumzia watakavyonufaika na fedha hizo.
Mpaka sasa tumeshapata washindi zaidi ya 26,000. Bado tunatafuta washindi wengine zaidi ya 2200 ambao watajishindia kwenye draw inayofuata. Fanya miamala mbalimbali ili uibuke mshindi wa hadi shilingi milioni 5. Tumia lipa kwa simu, nunua vifurushi kwa kutumia Tigo Pesa au Tigo Rusha. Tumia lipa kwa simu au nunua vifurushi kwa kutumia Tigo Pesa au Tigo Rusha uibuke mshindi katika kampeni yetu ya Cha Wote.
Nimejishindia kitita cha shilingi milioni 1 kutoka kampeni ya Tigo cha Wote, na ilikuwa ni kama siku ya Jumatano wakati napigiwa simu nije niokote pesa zangu nyingi sana ambazo zitanisaidia kuongeza mashine yangu ya cherehani moja hivi.
Nilipata simu kutoka Tigo kwamba nimejishindia shilingi milioni 1. Nachoshukuru kwamba hii pesa imekuja katika wakati mwafaka. Pesa hii itanisaidia kwa kiwango kikubwa sana mtoto aende shule.
Tuendelee na Kurasa. Wafanyabiashara wa soko la mitumba la Mlango Mmoja lililopo jijini Mwanza wamesema afya zao zipo hatarini kutokana na mtaro uliopo ndani ya soko hilo kujaa uchafu na kutosafishwa kwa muda mrefu. Wamesema wamekuwa wakilipia fedha za usafi, lakini tatizo hilo limeendelea, hivyo wameiomba serikali kuwasaidia ili kunusuru afya zao na wateja wao.
Kwenye huu mtaro ni kubwa, sio hii unayoiona hii hapa. Sisi wafanyabiashara ambao tunakaa hapa karibu inakuwa ni nini shida mno. Unafanyiwa usafi mara moja moja sana. Lakini hata kama akifanya usafi kwa hapa hivi, ina maana baada ya siku mbili tatu unaweza kukuta tena mtaro umekaa kwenye mazingira.
Japo sisi ni watu wazima, lakini kuna watu wengine wanakuja na watoto, ambapo unaweza kupata athari kama magonjwa ya kipindupindu, magonjwa ya mlipuko. Kwa kweli huo mtaro unatupa changamoto sana.
Maanake hili soko lina mtu tayari yuko kwenye tenda ya usafi, ndio anayeshughulika na hili swala, lakini sasa anakuja kwa muda ambao sio mwafaka.
Kwa tukawa tunachukua hatua za kwamba watusaidie kwenda kwa wakubwa kule, pengine basi wapaze sauti ili mtaro uweze kufanyiwa usafi, mazingira yawe rafiki. Au ukizingatia humu sasa tunashinda humu, binadamu tunahitaji afya iwe njema, lakini mtaro kwa kweli una hali sio nzuri.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mbezi Beach Makonde wameiomba serikali kuwawekea taa za kuongozea magari ili kupunguza ajali ambazo zimekuwa zikitokea mara kwa mara kwa kukosa taa hizo. Wakiongea na Kurasa muda mchache baada ya kutokea kwa ajali kwenye eneo hilo, wanasema eneo hilo limekuwa likipoteza uhai wa watu kutokana na kukosa mwongozo.
Hapa mara nyingi sana watu wanafia hapa, lakini kungekuweko na taa ingeweza ikatusaidia sana, kwa sababu taa singetusaidia wale wanaokuja kule wakiona taa imewasimamisha wanasimama, na mwingine anayetokea huku naye anapita, lakini kwa sababu hamna, basi mtu na force anaangalia namna ya kupita, kama magari yako mbali ndio unapita.
Hapa bwana ni kila siku haiwezi kuisha bila kutokea ajali. Kwa hiyo cha msingi kwa sisi madereva ambao tunapita tunatumia hii barabara, ilikuwa naomba serikali hapa tuwekee taa, kwa sababu taa ndio itakuwa inaongoza wa huku asimame na wa huku asimame, ili muhusika aweze kupita.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.